Good afternoon, good people. Welcome to another episode of the Gang Gang. The girls are here looking relaxed and chill. Guys, remind people of your names.
I'm Faith Ngadish.
Emily Otieno there.
Representing, eh?
Number 8 finest.
Well, guys, thank you so much for watching this video. If you haven't subscribed to my channel yet, kindly consider doing so. Like, share, and also comment on the section below so that we can know whatever your feelings are. And this afternoon, people, we are back with another hot, hot, hot topic, girls.
Hotter than hot.
Mnajua sisi tunawaleteanga real maneno, vitu zenye zina happen kwa mtaa.
Manzenya. Awo.
And this afternoon, tunataka kuongelelea tabia ambazo mostly Kenyans, unajua Kenyans are peculiar people. Ni wasee wafiti ndio sana sana, saa zingine tunabamba, lakini pia kuna tutabia tabia wasee twenye sisi wa Kenya tunafaa kuacha.
Lakini
The things that tunazichukulianga tu kawaida, yeah? Tumezoea kuzifanya mpaka zimekuwa habit, but in reality hizo vitu tunafaa kuacha. Kwa hiyo ushaiona vitu kama hizo, mtu tu fanya kitu, kuna tu culture fulani mtu anazoea kufanya kitu fulani ama kukuulizaga maswali fulani zenye hazibambi.
Mi tabia yenye inaniboingi sana ni mtu kukuuliza ati mbona uolewi? Ai,
hujaipata mtu
Manze.
haujawahi pata mtu, hauonangi mtu.
ama uko na shida gani?
Yeah, vitu kama hizo.
Yani hata ukifikiria kwenda kuvisit wase ushago, kuna tu ule auntie atakuuliza, ai Fei, kwani hujaolewa?
Mbona hujaolewa? Hiyo swali inakuanga ngumu.
Hutaki tupate bahasha?
Wanafanya hata una feel ai.
Unauliza kwanza, kwani hutaki tupate bahasha? Ama ng'ombe hutaki tuletewe?
Hutaki kupea mama yako mjukuu?
So hiyo inamaanisha pia watu, kuna watu tu, kuna mademu wanaingianga tu kwa marriage, yani ni kama kusatisfy, kufurahisha jamii, ama pia tu anaona tumefika hii time nimeulizwa sana, wacha tu sasa hiyo story tumalize.
Kufurahisha jamii, kufurahisha jamii, kufurahisha familia, yeah. Si ndio?
Ai, kwa hivyo si poa, which means hata wewe mwenyewe haujai decide within you, umeamua tu kufurahisha wazazi ama kufurahisha mabeste.
Si ndio?
Hiyo tabia Wakenya wafanye nini?
Wawache.
Waache. Tumekataa hiyo.
Bana we.
Tumekataa.
Alafu
Milo na wewe?
mi yangu ni mbaya. Unapata nimeshinda kazi njaa. Alafu niingie kwa matatu nisikie harufu ya chipo. Guess what? Unamsha minyoo zangu bali hautanigawia.
Unajaribu kusema watu wakatae, waachane na hii tabia ya kukula in public.
Chipo usilete kwa gari. Kwa nini? Sunge basi ununue chipo huko kulie huko, alafu tupatane basi kwa basi.
Na kama ni ndizi ama njugu.
Hata njugu usilete juu still njugu pia hiyo harufu na hiyo una get.
But afadhali njugu unlike chipo.
Inafanya msana asikia kukula.
Unajua chipo moto ukifungwa kwa mat, manze hiyo harufu.
Wacha hata moto, hata iwe moto iwe baridi.
Kwanza mimi vile napenda.
Chipo ni chipo.
Ni chipo. Haita change baga.
Inachokwa see na harufu.
Inachokwa see, ulikuwa njaa, umeshinda huko na unajiuliza nitafika home saa ngapi ni dish, hata kama nikastrungi nikoroge.
Na pia kuna mtu
Sawa.
alafu mtu huko anakuchop.
Alafu msana fungua chipo na connect na wewe. Na si ati atakuganja. Akuganji chipo. So hakuna need msanii nifungulie chipo.
Anakula unapologetically, eh?
Mimi msanii nifungulie chipo. Ni hivyo tu.
Kwa hivyo watu waangalie spaces za kukula. Tufanye ndio tabia tumekataa.
Tuache.
Tumekataa.
Alafu mimi pia niko na katabia nimeobserve. Wakenya tuko nako katabia sana. Unaenda kuvisit msee kwa nyumba yake, ama hata unakutana tu na beshte yako ameng'ara, amepiga look yake. And then unamwambia, Emily. Hata kwanza umcompliment, umwambie Emily uko smart.
Hii ndula jo, hii ndula.
Unamuuliza, hii kiatu uli buy how much? Ama hii handbag uli buy how much? Ama hii TV, uko na TV kubwa, hii TV ni how much? Kwa nini lazima tuulizange tu ni how much?
So mi naona like ndo wakuulizange ni how much, watakujuanga we uko class gani yenye yeye hayuko.
By the hiyo.
Sawa.
Hiyo swali iletangi shangwe.
Hailetangi bidii, haileti bidii kabisa kwa
Ukiona mtu ako na kitu poa, mcompliment, mwambie, uko na handbag poa, unakaa poa, hii TV yako ni poa.
ama
Okay, kuna ile unaweza uliza, ni vizuri tena kuuliza maybe pia unataka, lakini si ati kuna anauliza na
alipataje?
Kuna away.
kakitu, yani kuna sauti
Ni
Kinyongo,
ingine una
kama
kinyongo.
feel
akiuliza hivyo how much, mwambie nilibuy 70,000, unashindwa what?
Anabaki unapoteza do.
Ati 70K.
Hiyo ina depend na umekuja na kuuliza design
Akwambia,
Design gani?
gani.
unajua atakwambia like, oh, so unafanyanga tu vitu kama hizi. You can't even say.
Imagine unaharibu pesa.
Ni kama anataka kukupangia budget yako.
Unaharibu do.
Ai, Hiyo pia tumekataa hiyo.
Kind of.
Tumekataa hiyo.
Vibaya sana.
Tumekataa hiyo.
Yeah.
Alafu kitu kingine,
Mi kitu ingine inaniudhingi ni ile mtu anavuta sigara in public. Place yenye haifai. Unajua kuna place yenye inafaa mtu avute sigara, lakini mtu hataki kujua hiyo kitu manze.
kuna smoking zones. Eh. Alafu unajua
Unapata inakunini?
Mimi
anatufanya tunakuwa passive smokers. Hey,
unapata kwanza mi senye na inhale, mi ndo navuta hiyo fegi
Si ndio?
kushinda ule
kukushinda wewe. Kwa hiyo unaivuta unaibloa. Lakini mi na inhale.
Una inhale.
So get the difference. Mi na inhale, mi ndo mvutaji kando na wewe wa kuiblow. Aya, kitu ingine mi naweza sema unapata msee ana chew gum. Ako kwa masikio, so unabaki kwani huyu jamaa realize kuna makosa mahali. Sawa? Unajua kuna kitu unapofanya una realize, oh, nakosea msee, but yeah, yuko hivyo.
Nakosea mtu.
Unasikia
Eh.
umsikize, umwangalie, uko sawa kweli jamaa? But wewe utaona vile ata respond like I don't care.
Eh. Anaendelea tu.
Manze si poa, chew gum yako mali utasumbua watu masikio.
Eh. Hiyo tabia tumekataa.
Sare jo, sare jo.
Wow.
Ami
Alafu ngoja tu kidogo Fei. Mi pia kuna kitu nimeobserve mara most. Na hiyo kitu ni piss off kabisa. Umeingia kwa mat ama hata umeenda kwa shop ama uko kwa street una buy something. Anywhere tu una buy kitu. Umeweka kwa mat, the konda anakujia pesa, anakuongelesha Kikuyu. Or huyo tu mtu anakuzia kitu anakuongelesha Kikuyu. Hii Kenya tuko tribes ngapi?
Hey, 42.
Mbona mtu ana assume mtu anakuangalia hivi ana assume wewe ni Kikuyu? Eh? Na si Kikuyu peke yake, hiyo tabia ina extend pia mpaka place ya job.
Oh,
Place ya job mko watu different. Kuna tribes nyingi hapo despite the fact that sisi wote ni Wakenya. The only language tunaweza elewana tukiongea place kama hiyo ni Kiswahili or English.
Swahili and English.
But unapata mtu anaongea mother tongue.
Yeah.
Hapo kuna watu wengine hawako understand. So unajaribu kuambia wase hizo language zenu zingine haziwezi, hii tu yetu ndio inaweza.
Haziwezi. Hii yetu ndio inaweza sana.
Hiyo kitu ni uwabo.
hiyo kitu inaboba ile.
Lakini mimi naangalianga tena kuna vitu zinaniudhi sana. Unapata msee kama konda. Asubuhi mimi nikiingia mat huwa ni aras. Sawa? Inafika nafani ya light that mali nafaa nishuke.
Anakubembeleza.
Sasa ananiaras. Inabaki ninaulizanga huu msee, niaje uniarasiki nikiingia unanibembeleza.
Shuka, shuka.
So nibembeleze tu nishuke venye unafanyanga nikiingia kwa mat.
Eh.
Juu how comes after umechukua do yangu unaniambia manze dem harakisha, we mdem harakisha bana.
Eh. Achukua idhaa yako.
Chukua idhaa ka rush hour. Mimi sitaki kujua rush hour zako. Juu hata mimi mali naenda na rush hour. So hiyo form ya makonda kuambia msee ati we manze dem spidisha spidisha, mimi sidai.
Eh.
Mimi sitaki kabisa. Asiniambie nispidishe.
Uspidishe.
Nispidishe nini? Mbona tena nilikuwa naingia kwa mat hakuniambia madam spidisha uingie, spidisha uingie.
Hakukuspidisha.
Juu anajua obvious mimi ukiniambia spidisha uingie, doni yangu mimi ndo nakujenga hiyo do, sita spidisha kuingia.
Ehe. Eh. Si ndio?
So venye ulinibembeleza nikiingia kwa mat, nibembeleze pia nishuke hivyo hivyo kwenye mwenendo mzuri.
Akuache ushuke hivyo hivyo. Kwa hivyo hiyo tabia ya madonda tumekataa.
Wacha kabisa. Hey.
Haifai uko unasema kitu.
Mimi nilikuwa nataka kusema tena kuna tabia ingine, unapata maybe mtu anaingia kwako, unamuuliza utakula, anakataa, sitakula.
Ehe.
Ukiweka chakula kwa meza anaanza kukula.
Anabonya.
Na hiyo tabia iko sana kwa Wakenya.
Lakini wewe Fei.
Hapana, hapana, najua mahali unataka kukuja. No, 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 hapa nimekataa.
Okay, hatukuji, tukuji.
Niko na right ya kukuuliza hii chakula ni yangu. Najua ni chakula, ninajua ni
Ehe, juu ni Nairobi vitu ziko kwa budget.
Na umespend
chakula gani, na nimespend na najua niko na chakula kiasi gani.
budget na watu fulani.
Nikikuuliza utakula ama hutakula, nipe jibu
Ehe. Ndio ujue.
Reason.
sahihi.
Ukipika.
Usiniambie ati sikuli.
Uli.
Nikileta chakula unachukua sahani unaanza kukula.
Baadaye unala.
Hapana, najua tu mahali unataka kunilenga.
Aya. Sasa hapo basi hiyo tabia wa Kenya wawache.
Wacha.
Lakini on that note, mgeni amekuja kwako Fei. Unajua ukiuliza mtu utakula, hata kama nilikuwa na njaa, nitasema zi, nitasema a sikuli.
Njaa itaisha. Sikuli.
Juu nitashindwa, mbona Fei ameniuliza kama nitakula.
Ameniuliza kama nitakula. Na Fei, mi niletee plate na kijiko, uone kama nitajiserve ama nitaacha. Ukiona nikiserve, ngoja.
Kuna wengine
Ukiona nikiserve dish, nitaala. Na nisiposerve, sili. Ama namna gani?
Kwa hivyo hapo tunaambia Fei hiyo tabia wa Kenya pia kuuliza watu wengine ati
kuna
Wawache, wawache.
utakula, tumekataa, wawache hiyo.
hapo niko na question mark.
Hujakubali?
Hapo nimekataa.
Okay, kuna ni vitu zenye mi huona Wakenya tena tuna misbehave kwa mat. Unapata msee anaharibu hewa. Akiingia kwa mat, hewa ilikuwa safi, lakini anaharibu hewa, alafu tunabaki si wote tunajishuku. Kuanzia kwa konda, kwa dereva, tunajiangalia tu sisi wote hivi.
Unaangalia nyuma yako.
Na unajua tunajiangalia na mtu amefanya hivyo ashashuka kwa mat.
Pia
Amen.
Anashuka akienda,
ama ni among wale pia wanaangalia.
huwa wanaangalia. So inabaki si wote mask up. Umeona? Manze, hizo vitu tuache, tuache kabisa. Tukuwe na self discipline.
Hiyo tabia tumekataa.
Tumekataa kabisa.
Tumekataa.
Alafu wase, kuna pia hii tabia ingine. Mtu uko na ball. Wasesi wanakuona tu uko na ball ndio, but hawajui due date yako ni gani. But sasa maybe ball imekuwa kubwa design yenyewe, maybe hao according to them wana imagine tu ni leo ni kesho or ni hivi tu karibuni.
Juu lazima time.
So ukikaa a week mnaonana, anakuuliza aya, kwani bado?
Yeah.
Aya, kwani bado?
Okay, oh,
Mbona watu wa Kenya wako na hiyo tabia?
mi naona hiyo tabia wawache, cause once nimepata umtoi ama nimepata hiyo ball, ni God alifanya hizo zote, sawa?
By the way, hiyo ni tabia mbaya.
So huu God ndiye anafaa nijue when to deliver, Ama date ama siku ama mtoto yupi. So unapata mtu anakwambia, Emily, venye nakuona wewe umebeba demu, hii kisirani yako ni ya demu.
Presumption.
Yeah, hiyo siku ataona nimebehave the way ameona. Siku ingine nitabehave vizuri, aniambie Emily, lakini tena nakushuku uni boy. So lakini unazaa nini? Mi sitaki hizo maswali cause mi si God.
Yeah.
Hiyo tabia tuache.
Tuache.
Haya, kitu ingine pia mi nimenotice. Unapata maybe mko kwa ka setup ya maybe kasherehe hivi, una get. Unajua kwa sherehe kuna watu wa class, social classing, yani tuseme nini, social status different. Kwa nini tuseme kitu kama wedding? Unapata mtu hapo, unajua hapo hamjuani, apart from venye wanakwanga wamesema maybe hapo ni kwa VIP, hapo nini nini. Unapata hao wase wanaserve. Huwa wanaangaliaje mtu, unaona ati wanaanza kuserve, maybe not unless venye tumesema ati pale ni kwa VIP. Unajua akianza kuserve hapo uta understand pale ni kwa VIP.
VIP.
Yani in short najaribu kusema mtu anakutreat venye
Gate crasher.
Venye
anakuona,
Anaona like we ni gate crasher.
umevaa.
anakuangalia tu, ana assume maybe hufai kukua hapo, hataki kukutreat kama wale wengine.
Watu wa treat wenzao the same. We are the same.
The same, juu hujui nani ni nani na hujui.
Okay, mi naona kama ile part ya wedo unapata kuna wasee walipewa card ya invitation card, si ni kweli? Alafu mimi nikainvitiwa na mouth to mouth.
Na beshte.
Eh?
Oha.
Unaambiwa Emily, yes, word of mouth, you are right.
Word of mouth.
Uambiwe Emily, date fulani itakuwa wedo ya Fei ama wedo ya Joa. So si mimi nitakuwa nikijua kwa ile wedo lazima nitakuwa na ka present na lazima nitafika cause mi najua Joa ama najua Fei. Inafika time ya kubonya manzee. Ah, unaambiwa Emily, we kaa hivi kidogo kwanza tutakuita. Utaniita aje?
What?
Na first time nilipeleka hiyo gift na wale wengine VIP.
Huku niambia utaniita
When it comes to gift tulipeleka wote na ma VVIP na VIP wote tulipeleka gift.
sote.
Inakamsayadishi manze, mtu anakugeuzia sura. Hadi ujiulize kwani nimekaa hapa kubisha? Hadi wewe mwenyewe unajamu unajitoa. Hadi uende na mpaka na gift yako juu sasa mbona nipeane gift yangu na sibonyi? Mnageti vitu kama hizo, lakini wawa
Waache hiyo.
Wawache.
hivyo tu.
Alafu kuna katabia kingine pia. Wakenya tuko na kwa kitu sana. Unaangalia tu mtu hivi, unasema huyu ni Mkamba. Huyu ni Mluya kwa sababu ni mweusi na kona mazigwembe na
Juu lakini huyu venye anashema shema ni Mjaluo, anashema ni Mjaluo.
huyu anakaa Mkikuyu. Unaangalia je mtu una judge tribe yake.
Si poa kujaji watu, sema tu hivyo.
Si ndio? Hiyo tabia Wakenya waache.
Si poa.
Waache
Tuache,
In short, watu waache tu hiyo story ya kujudge mtu.
sana.
Jaji watu.
Hujui mtu, tribalism.
Tribalism. Yeah, in short, tribalism sare.
Yes. Tribalism tumeacha. Watu waache hiyo.
Tumewacha.
Sijui Fei kama ama to wind up.
Ni mingi hizi vitu zinakuanga mingi. Zinakuanga mob.
Yenye tukikaa hapa hatutamaliza sasa.
Hata tukianza kuongea
So tuweke pause for next time.
Yeah.
Eh?
maybe tuweke tutamalizia.
Wasem, thanks guys, at least mumeambia Wakenya mambo zenye wanafaa waache.
Ya
Vitu
Ni vitu mob.
muache hizo vitu muache
Vitu ziko, si ati tumedanganya hapo, vitu ziko.
Vitu ziko. But guys, bado tunawapenda Wakenya wenzetu. Unajua Kenyans ni watu wafiti.
kabisa.
Bado tunawapenda. Until next time guys, don't forget to subscribe first.
Bye.
Don't forget to subscribe. Turn on the notification bell guys, so that you'll be informed when there's a new video. Until next time guys, bye.
Bye. Like, don't unlike. But.